Nimepitia kidogo kwa umbalimbali ile ripoti ya CAG. Nimegundua yani pamoja na mnafanya juhudi kubwa katika upatikanaji wa dawa, lakini shirika letu la dawa la MSD linaidai zaidi ya bilioni 61. Niwaombe sana hizi pesa kwa sababu zilikuwa zitolewe na Global Fund na hazijatolewa mpaka leo. Niwaombe sana serikali muisaidie MSD ili ipatikane fedha hizi ili tuweze kuongeza upatikanaji wa dawa katika hospitali zetu, zahanati zetu na vituo vya afya ili tuweze kuwahudumia wananchi vizuri sana. Niwaombe sana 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 serikali isukumeni hii MSD, imekuwa ni msaada mkubwa sana na inatuletea sifa ndani ya nchi na nje ya nchi, hasa baada ya kupata ule mkataba wa usambazaji dawa katika nchi za Afrika ya Mashariki pamoja na Kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, katika ripoti ya CAG tumegundua pia kwamba sasa hivi kuna upungufu wa zaidi ya 1 trillion, 1.5 trillion kwenye ripoti ile. Kwanza lazima nikiri, maanake tusije kupotosha kitu ambacho kwamba CAG amekiweka. Ni kweli kuna mapungufu ya 1.5 trilioni haionekani. Hii ni serikali ya kwetu, na tusiposema ukweli tutakuwa hatujaitendea haki. Tusipende kona kona wakati jambo ni kweli. Lakini kubwa kuliko chote, Mheshimiwa Mwenyekiti, CAG ndio jicho la wabunge. CAG na sisi wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo anaposema CAG anatusemea sisi wabunge na anatusemea wananchi wote wa Tanzania kwa sababu ndio wenye mali. Sasa leo CAG amezungumza kwamba kuna pesa ambazo hazionekani 1.5 trilioni, alafu sisi wenye mali tukisema tukishabikia tunakosea sana. Sababu niseme kwa kirefu katika hili kwa sababu ndio umekuwa mjadala kwenye mitandao ya kijamii na kuna upotoshaji mkubwa kwenye hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ripoti ya CAG imekuja hapa bungeni baada ya kwanza kukabidhiwa Mheshimiwa Rais pale Ikulu kwa mujibu wa katiba na sheria inavyotaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kama angetaka isije au angetaka kufanya uchakachuaji wowote angeuchakachua siku ile pale Ikulu. Lakini tulimsikia kwa macho yetu Mheshimiwa Rais akimpongeza CAG mwenyewe profesa kwamba wewe ni mtu mwema, ni mcha Mungu, ninaamini hukumuonea mtu katika ripoti hii na tutaifanyia kazi. Sasa akitokea mtu mwingine akianza kwamba sema rais anakumbatia haijulikani, ni upotoshaji.
Taarifa mwenyekiti.
Nilikuwa nazungumza kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe alijipambanua katika vita vya ufisadi na rushwa, na kwa namna yoyote ile hawezi kufumbia macho hili, na ninavyomjua Dr. John Pombe Magufuli, na ndio maana aliipokea na aliruhusu ile taarifa ije hapa bungeni. Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili tulimuona Mheshimiwa Waziri Mkuu pia akitopokea maelekezo kwa Mheshimiwa Rais baada ya kupokea taarifa hii kwamba wataifanyia kazi hasa pamoja na hayo mapungufu. Maana kusema wanaifanyia kazi na haya mapungufu yapo, lazima wamekubali kuifanyia kazi. Niiombe serikali na niitake serikali, ili jambo si la kupuuza, ni jambo ambalo limezungumzwa na CAG katika ripoti yake, ambao sisi wabunge na wananchi wa Tanzania ndio jicho letu. Kwa hiyo tunapoona 1.5 trilioni haina maelezo ya kutosha, tunapata mashaka. Nimtake waziri wa fedha na serikali kwa ujumla atuletee majibu ya kuridhisha katika hili, sio kuanza kupiga kona kona, ili kwamba kweli tuone serikali hii na mawaziri wanamuunga mkono rais wetu John Pombe Magufuli katika vita hii ya ufisadi na rushwa iliyokuwepo nchini kwetu. Hakuna namna yoyote, lazima tupate majibu ya uhakika. Bunge hili ni moja katika maendeleo, hakuna vyama, iwe CCM, iwe Chadema, iwe Kafu, iwe ACT, hakuna mtu anataka ufisadi wowote. Tunamtaka waziri wa fedha alete hapa majibu ili tuone namna gani na huu babaishaji uishe.
Ya pili.
Tumechoka.
Asante.